E bwana, najua kabisa kuwa leo huko karibu na BM Mbasha TV, lakini kama leo ndo siku yako ya kwanza, naweza kukwambia bonyeza alama ya kengele hapo chini, hakikisha bana unazidi kuwa mwanafamilia wa BM Mbasha TV. Kila kitu kinakuwa hapa ndani ya BM Mbasha TV unakipata. Hii ni package ambayo imetosheleza kila habari. Weekend hii ambayo Jumaa tarehe 17 mpaka tarehe 18, wasanii walianza kusafiri kuanzia tarehe 17. Yaani kuna wengine ambao walitumia SGR ambayo tunaweza kusema ni treni ambayo ni ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam mpaka moja kwa moja kutua Dodoma pale makao makuu ya nchi ya Tanzania. Lakini kwa haraka haraka ukicheki unakuwa kuna utofauti mkubwa sana. Na siku ya leo naweza kukwambia kuwa mimi ni kuwepo hapa Dodoma, nimeangalia vitu vingi, lakini kitu ambacho nimejifunza ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz amejitofautisha au yupo kwenye grade ambayo ni kubwa sana, level kubwa. Ukiangalia kwa siku hizi mbili, Diamond Platnumz yeye hakusafiri na SGR, yeye alikodi private jet ya kwake binafsi pamoja na Baba Levo, pamoja na management yake yote ilikuwepo kwenye ndege yao binafsi, moja kwa moja kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma. Wamefika Dodoma, wamepiga show, yani wamelala kuanzia Jumamosi, usiku wa Jumamosi, Jumapili wametumbuiza. Lakini kwenye kutumbuiza hapo unaweza kuangalia Alikiba, Diamond Platnumz, lakini kuja kumwangalia Harmonize hawajakaa meza moja, na walikuwa katika ukumbi mmoja au tukio moja ambalo ni la nchi. Naweza kusema kuwa ni la nchi kwa sababu ya CCM ndio inashikilia nchi kwa sasa hivi. Lakini nikiangalia kwa nini, unaweza kujiuliza maswali mengi, lakini Harmonize pamoja na Alikiba walikuwa wanapiga story sana tena sana, kuna mambo mengi sana. Lakini kingine, Diamond Platnumz yeye alikuwa yupo tofauti, alionekana akiwa karibu na Nandy, na Nandy huku akimuuliza kuwa anamuoa lini Zuchu. Majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo bwana, akasema mimi hapa lazima nimuoe kabla Ramadhani kufika, lazima nivute mama ndani. Lakini katika kutumbuiza tumbuiza kwake, nakumbuka kuwa kwa Jumamosi ya usiku aliingia kwenye show, kwenye baa mbalimbali, tunaweza kusema ni pabu za usiku zile, ukiziita baa unakosea heshima. Kwa hiyo yeye kama yeye alivyoingia pale akapewa maiki, kuna mwamba mmoja alikuwa anatumbuiza ule wimbo nimechoka kupiga honi mna pi pi hatuelewani. Sasa akapewa maiki mwamba, kwa nini asimalize? Akasema bana, I miss you my Zuchu, maana kwamba anaonyesha bado anampenda. Lakini bado watu wanahoji kuwa vipi movie ya Netflix imekuwaje ile? Maana aliojiwa akaulizwa vipi huko kwenye relation, akasema Zuchu ni msanii wake na sio mpenzi wake. Alafu kujumlisha yale, kuja kujumlisha Dodoma, alafu ukajumlisha yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Zuchu pamoja na WCB, ndo wanatuchanganya kabisa. Kipi ambacho kipo nyuma ya hili swala hatujajua ni kipi ambacho kipo nyuma, lakini tunasubiri tuone ambacho kinaweza kuja kutokea, kwa sababu Diamond Platnumz kwa siku ya jana amerudi Dar es Salaam. Tusubiri tuone taarifa ambazo zinaweza kuja, kama watakaa meza moja na Zuchu wakayamaliza, inawezekana. Tunakumbuka movie iliyopita kutoka Netflix pale, Zuchu aliona ile video ambayo Diamond Platnumz amemkiss dada yetu kule, lakini akamind akapasua vitu. Lakini hii hapa hajaonyesha reaction yoyote, ni kwamba ameshazoea maumivu au nini? Tusubiri. Endelea kudondosha comment pamoja na vitu vyako mbalimbali ambavyo unaweza kuviona pia vinaweza kuleta mantiki pia kwenye story, dondosha hapo chini, alafu tutashare kwa ndugu jamaa na marafiki, pia tutakujibu hapo hapo papo kwa papo, tuhakikisha kwa mambo yanakuwa mazuri. Endelea kuwa mwanafamilia BM Mbasha TV. E bwana, enjoy, endelea kuwa mwanafamilia, enjoy.